Kwa kuweza kuhamasisha haya mashindano yakafanyika hapa Tanzania. Hali kadhalika timu yetu, nikitoa maoni kwa jinsi timu yetu ya vijana jinsi ilivyocheza, imecheza kwa kiwango ambacho kinahitajika. Labda tu kuna marekebisho madogo madogo, kuongeza stamina na kuongeza kujituma zaidi. Lakini kwa vinginevyo timu yetu imecheza kwa kujitoa. Lakini nataka kutoa wito upande wa mashabiki. Mashabiki tusisubirie mpaka goli lifungwe ndipo tushangilie. Au sio kwamba mtu akishabikia kwamba labda amepewa pesa au nini. Tuwe wazalendo, tupende hawa vijana, vijana wamejituma na sisi mashabiki tuendelee kujituma. Hali kadhalika tuanze kuandaa vijana hawa kuanzia mashuleni. Nilikuwa naomba kuitolea labda Wizara ya Michezo turudishe ile UMITASHUMITA na UMISETA ambayo sasa itaanza kutuzalishia hawa vijana kuanzia huku. Mathalani tulikuwa na shule kadhaa ambazo zilikuwa zinaendeleza vipaji vya, nisitaki kuzitaja majina, vipaji vya michezo, lakini unakuta saa nyingine gharama inakuwa kubwa, lakini serikali ikiamua kuweka kuinject, kwa mfano kuna sera ya elimu bila malipo, kwamba tunaweka elimu bila malipo huku watoto wetu wanacheza michezo, hali kadhalika watoto wakiwa wanacheza michezo wanaendelea kusoma. Lakini ili na vile viwanja ambavyo vipo vya shule za misingi hususan vya serikali visitumiwe kwa matumizi mengine yasiyokuwepo, zisipokuwepo wana michezo. Kwa mfano hapa Waganda wameweza kutuonyesha kitu tofauti na sisi tumeweza kupata ile testi, na Waganda tunajua ni wapinzani wetu wakubwa. Wewe mwenyewe umeshuhudia hapa mpaka viongozi wao makocha wanataka kurusha ngumi, kugombana kwa shauri, wanaona ni tension. Tanzania tumejitoa, Tanzania tuna viwanja vizuri, vijana wetu wanajitoa na